Kwa jina naitwa Idi Amiali, natokea Baraza la Vijana Shehia Pangawe. Leo tuko hapa katika wilaya hii ya Magharibi B, hospitali ya wilaya, tulikuwa tukifanya usafi. Tulikuwa tunaendeleza zile program zetu za kila mwisho wa mwezi kufanya usafi, kutembelea wagonjwa. Kwa leo tuko katika eneo la kufanya usafi hapa na tunafanya usafi kuweka mazingira sawa, kuisafisha hospitali yetu. Kama vijana tumejitolea kufanya jambo hili katika wilaya yetu. Lakini pia tunahamasisha vijana wenzetu wa mabaraza mengine na wao wawe na mfumo kama huu wa kila mwezi au kila wiki kwa wanasafisha katika maeneo kama haya au na maeneo mengine tofauti. Sisi programu hii ya Baraza la Vijana Shehia Pangawe ndo tunayo na leo ndio imeanza rasmi, tumeizindua kufanya usafi, na leo tumeanza na usafi katika wilaya, lakini tutakuwa tunafanya usafi katika shehia mbalimbali, mitaro, hospitalini kuna kutembelea wagonjwa na activity nyingine. Kwa hiyo kwa umoja wetu Baraza la Vijana Shehia Pangawe, nawashukuru na nawapongeza sana kwa kuweza kuwa tayari vijana kwa wazalendo kuweza kujitoa kwa pamoja. Lakini pia namshukuru mwenyekiti wangu wa wilaya Magharibi B wa vijana kwa kujitolea kwake kuja kutuunga mkono kuwa pamoja nasi leo katika shughuli yetu hii ya usafi ya kusafisha hospitali yetu ya wilaya, kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira safi na yanakuwa salama na hospitali tunaendelea ili tuweze kuitunza hospitali yetu. Kama Mheshimiwa Rais ametujengea hospitali, basi sisi kama wananchi, kama vijana tunatakiwa tuitunze kwa kuienzi, kwa kuifanyia usafi na kwa kuisafisha. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuona kuna umuhimu manake kuwaenzi vijana, kuwapa sapota vijana juu ya chombo kizima cha Baraza la Vijana Zanzibar. Nimpongeze sana. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziende Baraza la Vijana Taifa, nimpongeze katibu mtendaji ndugu Salum, Baraza la Vijana Taifa kwa kuwa vijana anatuweka pamoja, anatuhamasisha, anatufundisha mambo mengi, ni mchapa kazi. Shukrani zangu za dhati ziende hapo.